Mara kwanza unakutana na Badloso, meneja wa International Gang, ilikuwa wapi labda, na pengine kwa siku ya kwanza mlizungumza nini?
Mara ya kwanza mimi nafikiri nilikuwa namfahamu kabla ya kunifahamu ya na wenzangu wote kipindi hiko kina Pateni Sergeant Lash Talent walikuwepo chini ya usimamizi wa International Manager Badloso. Mimi nilikuwa sina connection naye yoyote, bali wenzangu ndo walikuwepo naye pamoja ya. Sasa imefikia kipindi nikamfuata rafiki yangu Lash Talent ya, nikamwambia bwana, kama kuna uwezekano wote niunganishe na meneja ya niwe naye pamoja tufanye kazi kutoka mwenyewe. Sasa hivi sina mtu yote na nafanya naye kazi kweli. Akanisikiliza, akanipeleka kwa meneja Badloso ya yeye mwenyewe alivyoniona akanifuatilia, akanichunguza, akaniona na kitu, kaamua tuwote pamoja tufanye kazi.
Ulijisikiaje sasa baada ya kukutana na meneja Badloso, na kabla hujakutana naye muziki wako ulikuwa unafanya kwa staili gani?
Mimi kabla sijakutana naye International Manager Badloso, kuna vitu ambavyo nafanya sasa hivi zamani nilikuwa sifanyi. Unajua kila kitu kina ujuzi wake. Msanii bila meneja anakuwa sio kweli. Nilikuwa nafanya lakini kuna support fulani nilikuwa sipati, mfano media tour nilikuwa so sana ya. Kwa hiyo kuna level fulani ambazo sasa hivi nafanya vitu vya zamani nilikuwa sifanyi nilipokuwa peke yangu. Kuna utofauti mkubwa sana.
Sawa, kipato, maisha na nini, the way ambavyo umetoka mtaani ilikuwaje labda first time unarekodi ngoma na mpaka watu wanaanza kukwambia bana, ngoma yako inafanya vizuri na nini, ilikuwaje na ilikuwa wapi?
Siwezi nikakufuru Mungu kwa kusema labda ipo sawa inakuwa soko. Sasa hivi kidogo alhamdulillah, kwa sababu zamani ilikuwa paka naenda studio nilikuwa mwenyewe naangalia kipato changu cha mfukoni. Au na ile pelesi pelesi na wanangu masela bwana mwenye buku mwenye shilingi ngapi si unajua. Kitaa kimenilea walikuwa wanachanga hivyo, lakini sasa hivi simsumbui mtu yoyote, yani masuala ya studio na kila kitu kinachohusu muziki anamaliza meneja. Yeah.
Kuna maisha ambayo ulishawahi kupitia labda mpaka ukajutia, lakini this time kidogo unashukuru Mungu kidogo?
Changamoto lazima mtu unajua, yani changamoto kupitia lazima. Mimi unavyoniona hapa mimi ishara studio sana, pigwa sana na mbu. Ya, siwezi nikataja studio gani na wapi, lakini ishara sana studio kwa ajili ya muziki. Nishafuata sana funga mtaa, majukwaa funga mtaa, nadhani wakali wa Singeli wote wanajua nishashinda sana. Sasa ile funga mtaa unakuta ipo Mabibo. Mimi kwetu kulikuwa Chanika. Kwa hiyo mtu unaamka kwenu saa 10, saa 11 mradi ufike Mabibo saa 2 mwisho. Ukikuta watu wamejaa basi haushiriki. Kwa hiyo kutokana na upenda mziki saa 10 naondoka. Wazazi wakikataza, yani tunadanganya chochote mradi tuende kwenye mziki tu, fuatilia hivyo yani. Ya, kwa hiyo nao ni moja ya changamoto.
Project ya kwanza kabisa na Badloso ulikuwa unafikiria vipi? Kitu gani ambacho ulikuwa unakiwaza?
Unajua kila kitu imani. Mwenyewe naamini nachokifanya, naamini nachokitenda. Ya, kwa hiyo ilikuwa kikubwa ni support tu, kwa sababu nilipomwona meneja Badloso nikajua mimi nikiwa naye kuna kitu nitakifanya kweli. Mimi mpaka sasa hivi toka niwe na meneja Badloso nishafanya ngoma ambazo zishatoka tayari ni tatu. Ya, na katika hizo ngoma tatu, ngoma ya kwanza kabisa kufanya ni Sadari. Ya, na Sadari kidogo Mwenyezi Mungu kasaidia imepushi kidogo. Ya, namaliza tu Sadari, meneja akatafutwa na Wakongo. Ya, kuna collab ya kimataifa tukaifanya, Wakongo wanaitwa Boenge Music. Yupo Meja, nipo mimi, yupo Tabanako, wapo nao Wakongo. Tukapiga collab fresh na imefikia sehemu fulani. Alhamdulillah sasa hivi tunaenda nao One Day Yes, naona inafanya kazi vizuri. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru Mungu, japokuwa hatujafika tunapoenda, lakini kidogo alhamdulillah.
Ya, najua kuna watu ambao umekaa nao, yani ndio ambavyo ulikuwa una hustle, umemzungumzia mdogo Sergeant, nadhani kina Dogo Paten na wasanii wengine kibao ambao umezungumza. Vile ambavyo unaona kama sasa hivi kama mdogo Sergeant ashatoboa na wengine kibao, lakini wewe kidogo bado kuna namna fulani hivi hujafika ile level ambayo unatamani, kuna namna inakuumiza?
Hapana, mimi hainiumizi kwa sababu Mwenyezi Mungu anampa anayemtaka na muda wote saa yote, kwa sababu wakati wa Mwenyezi Mungu ndo wakati sahihi. Ya, kwa Mungu katanguliza wao kwamba huu ni wakati wao, ni wakati wao, siwezi nikawaletea chuki. Ipo siku na mimi utafika wakati wangu fresh, na tukionana fresh, yani furaha fresh, yani kama zamani tunaishi poa tu.
Ya, isipokuwa kwenye misingi ya kazi tunaishi kwenye misingi ya kazi, ila kwamba tukionana tununiani, tunafurahi nini, yani ni washikaji vile vile, hamna chochote, yani hamna utofauti wowote. Ya.
Sawa, labda ukihitaji sasa kufanya nao kazi kwamba bana labda nahitaji kufanya kazi na Dogo Paten, waga yeye anaipokea vipi? Labda kwa sababu mpaka sasa hivi tungetamani labda ungekuwa washaachia ngoma na mdogo Sajenti na nini, la bado yani ni kama bado ushirikiano wako na yeye ukoje?
Amna, unajua kila kitu ni miongozo. Yule ana miongozo yake na mimi na miongozo yangu. Ya, kila msanii ana miongozo yake. Kwa hiyo hizo ni projekti za kazi. Unaweza ukamfuata akakubalia, unaweza ukamfuata akakatalia. Yote siwezi, hata akikataa siwezi nikamkunjia wala nini, kwa sababu anafuata miongozo na projekti za kazi. Kila mtu ana mkataba wake unavyosema, na kila mtu anaamua anachokitaka.
Sawa, labda vile ambavyo kwa sababu tunajua una malengo na future, in case kama mwaka huu ukawa ni mwaka fulani hivi ambao ni wa kutoboa ujulikane, yani Tanzania na East Africa, utakuja kuwakumbuka wale ambao una hustle nao sasa hivi?
Ya, yani hilo ndo jambo muhimu sana katika moyo wangu, kwa sababu najua nini maisha nayopitia. Maisha ya kitaani ni magumu sana na anatesa. Alafu ukizingatia ukiani hata katika maisha ya kweli, yani ukiangalia wenye vipaji wengi sana wapo chini, sijui ushanipata. Kwa hiyo katika mimi kitu ambacho najitahidi kwanza nisiwe nacho ni ubinafsi na chuki, sijui ushanielewa, na uvimbaji, sijai kumvimbia mtu. Kwa hiyo mimi naweza Mwenyezi Mungu kaninyoshea mimi leo, kuna mtu wa chini yangu ambao labda tulikuwepo wote na sote lazima umfikishe sehemu fulani. Yeah.
Sawa. Project ambayo uliachia ilifanya vizuri, lakini tunatamani kujua mwendelezo wake unakuaje, kwa sababu unajua kuna wasanii ambao wanakuja wanafanya vizuri, lakini mwisho wa siku wanapotea, wanakata tamaa. Kwako wewe sasa hivi unavyoona the ambavyo manager anakusimamia na nini, unaona kuna future ambayo unaiona labda unaweza ukafikia ile sehemu ambayo ulikuwa unatamani kufika?
Future naiona kwa sababu hapa nilipo sio kama mwanzo. Ya, na mwendelezo nauona, panapo majaliwa Mwenyezi Mungu ndani ya mwaka huu naahidi nitafanya makubwa zaidi ya hapa. Yeah.
Endapo kama itatokea labda msanii mkubwa amekubali kufanya kazi na wewe, maybe kina Dulla Makabila, unaona, na wasanii wengine kibao wa Singeli ambao wanafanya vizuri, msanii gani wa kwanza ambaye unatamani labda kufanya naye?
Mi bwana, katika umziki mimi wakubwa zangu wote, kwa sababu mi napenda niwasikilize wote. Ya, na kitu ambacho nakifuatilia mi nafuatilia watu wote walionizidi. Ya, yani waliokuwa juu yangu. Kwa hiyo mi nawasikiliza wote na nawafuatilia wote. Endapo katokea blaza yoyote, kwa sababu sijitie roki hapa nikasema bwana Dulla Makabila akanitaka Meja. Kwa hiyo mi blaza yoyote atakaye bless bwana mdogo wangu, mi nafanya naye kwa sababu mimi nawakubali wote. Kwa hiyo yoyote atakayetokea bwana mi dogo nimemwona kipaji hiki hiki nataka nimsupport, nitafanya naye, nitatoa naye ngoma, sitomchagua. Yeah.
Sawa, neno moja labda kwa kumalizia kwa watu ambao ni mashabiki zako, lakini wale wana ambao umekuwa nao kitaani ambao enzi hizo walikuwa hawajakujua, lakini sasa hivi wanakujua kupitia TV na nini, unawaambiaje?
Bwana shout sana, nawapenda sana, nawakubali. Kikubwa ni support yao kutoka mimi, bila wao sio kitu. Yeah, support yao ni muhimu sana, dua nyingi na mimi nitafika. Yeah.
Haina noma.
Pamoja.